Karibu tena katika Siasa za Kanda. Leo tunajadili suala hili la utumwa ambalo limetokea majuzi nchini Libya, ambapo kuna watu ambao inadaiwa kwamba wameuzwa na kadhalika, na watu wamekuwa wanapitia Libya kwenda katika nchi za Ulaya kuwa wahamiaji, na ni kitu ambacho kimeleta wasiwasi mkubwa sana. Na katika pwani ya Kenya nchini, katika pwani hapa Kenya ni maeneo ya Mombasa, watu wamekuwa wanaathirika wakienda kufanya kazi katika nchi mbalimbali hususan za Uarabuni kama Saudia na milki nyingine za Kiarabu. Na huko Mombasa kwa sasa tunaungana na Bwana Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi wa Haki Africa ambalo ni shirika ambalo limekuwa likifuatilia masuala haya kwa kina. Khalid, habari za Mombasa na mnaendeleaje huko?
Mombasa tuko salama Nabiswa, na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida.
Naam, tumekujumuisha katika kipindi hiki kwa sababu shirika lako limekuwa likifuatilia kesi nyingi za watu wanakwenda nje alafu wananyanyaswa.
Naam.
Hiyo hali iko katika kiwango gani?
Naam.
Kwa mfano watu wanapoendelea kuenda nje, haya matatizo yanapungua wanapokuwa huko kadri miaka inakwenda ama yanaongezeka?
Kusema kweli hali hii imeendelea vile vile kwa muda wa miaka sasa. Hatuwezi kusema kwamba imepungua ama imezidi, lakini zile kesi ambazo tunazozipokea sisi katika afisi zetu ni takriban kesi zisizopungua 5 kila mwezi, ambapo kutakuwa na mtu fulani labda analalamika amepokonywa pesa zake, ama ni mtu yuko kule ughaibuni ambako sasa amepata madhila ya kila aina. Hivi majuzi hata tulikuwa na kesi ya dada mmoja anaitwa Sumaya Nakachwa wa kutoka Uganda, ambaye mwili wake alifariki baada ya kulalamika kwa muda mrefu na hakuweza kurudishwa nyumbani, akapoteza maisha yake kule kule Saudi Arabia, sorry, kule kule Oman. Na sasa ikawa ni shida kwa sababu hakuna ubalozi wa nchi ya Uganda katika nchi ile. Kwa hivyo tumekuwa na kesi hizi zikiendelea na hatuoni kama kwamba zinapungua ama serikali zinathibiti mambo kama haya.
Na nyinyi kama shirika na haki, na mmekuwa hata shirika lenyewe linaitwa Haki Africa, kwa hivyo mnatafuta haki za watu.
Naam.
Mnafanyaje kwa maana ya kushauriana na serikali, yani Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Leba, kuhakikisha kwamba watu wanapoondoka nchini pengine wanakwenda kwa mikataba mizuri, ama nyinyi kwa mmepata ripoti malalamishi, mnawasilianaje na idara zinazohusika?
Kabisa, haki za Afrika. Naam. Naam. Jambo la kwanza ambalo shirika la Haki Africa hufanya tunapopokea ripoti yoyote ni kuitisha stakabadhi zilizotumiwa katika kumsafirisha yule ambaye analalamika. Kwa hivyo masala kama vile pasipoti, labda kama kulikuwa na kandarasi walizoandikishiana ili aweze kusafiri, huwa tunaziitisha, kwa sababu tunajua kwa mujibu wa katiba ya Kenya kipengele cha 30 haswa kinapiga marufuku utumwa na vile vile kumlazimisha mtu yoyote kufanya kazi bila malipo. Baada ya kupata hizi habari, jambo la kwanza ambalo tunafanya ni kuweza kupata uwasiliano, yani kuzungumza pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje. Na kule tuko na watu ambao tumeweza kufanya kazi nao kwa muda mrefu. Kwa hivyo wanajua wakipokea habari zetu ni habari za kuaminika, na huwa tunawaomba waweze kuzifuatilia. Ikiwa kesi iko katika nchi fulani na ile nchi kwa mfano ubalozi wake uko hapa Kenya, basi pia moja kwa moja baada ya kuzungumza na wizara yetu ya Kenya ya mambo ya nje, huwa tunapiga ripoti pia katika ule ubalozi, ikiwa ni Saudi Arabia, ikiwa ni Oman ama kwengineko, na tunawaelezea ile shida iliyoko. Mara nyingine kesi zingine labda zinakuwa ni rahisi, ikiwa yule tajiri labda ni mtu ambaye anashirikiana, unaweza kumuonesha na kumwelezea, na basi yule mtu huweza kurudishwa, ama juhudi hufanywa za kuhakikisha kumepatikana ule usawa.
Naam.
Lakini mara zingine huwa ni shida.
Kwa mfano hii kesi niliyopeana mfano, kwa sababu hapa tunazungumzia masala ya Afrika Mashariki, huyu dada yetu ambaye alipoteza maisha yake kule ilikuwa hawezi kurudishwa kwa mara moja.
Naam.
Kwa hivyo tuliwasiliana na ubalozi wa Uganda hapa, hata tulikuwa tunatuma jumbe kwa ubalozi wa Uganda ambao uko Saudi Arabia. Maanake Saudi Arabia ndio ule ubalozi uliokuwa karibu kabisa na ile nchi ambayo huyu dada alikuwa amepoteza maisha yake. Kwa hivyo si jambo la rahisi kwa mwananchi wa kawaida ambaye hajui la kufanya, ambaye labda mtu wake tu amepatikana katika hali ngumu kama hii, inakuwa ni vigumu kwake yeye kuweza kufuatilia. Ndio pale sisi huingilia kama shirika la Haki Africa kujaribu kuhakikisha kwamba ile haki imeweza kupatikana na yule mtu amepata afueni.
Naam. Naam, asante sana. Kwa sababu umetaja Uganda, wacha tuelekee nchini Uganda kwa Bwana Ali Mtasa.
Naam.
Ali Mtasa, ningetaka kujua serikali ya Uganda yenyewe, unajua Bwana Museveni ni mtu ambaye ni wa nguvu sana. Anaposikia kwa mfano watu wa Uganda wamekwenda nje na wamedhulumiwa, huwa hatua gani inachukuliwa kwa maana ya pengine tangazo la serikali kuhusiana na swala hilo?
Kwa hakika inategemea nani anachukuliwa hatua. Ikiwa ni nchi za nje, sijapata kusikia serikali hapa inavunja uhusiano na nchi ambako Waganda wamekwenda na kudhulumiwa. Lakini kwa watu wa hapa nchini Uganda au makampuni ambayo yanaajiri watu kuwapeleka nje, serikali inaweza kuchukua hatua zaidi, huchukuliwa hatua ya kuyafunga mashirika hiyo.
Naam, asante sana. Tuvuke kidogo karibu nchi jirani ya Tanzania, Bwana Onesmo Olengurumwa. Katika hali ya kumalizia malizia, Bwana Onesmo, kumekuwa na mikutano ya EU na AU kuhusiana hili swala la haya mambo ya utumwa na kadhalika. Unafikiria hii mikutano ambayo inajumuisha makundi makubwa ya kimataifa ina suluhu ya haraka kwa haya matatizo ya utumwa?
Hii inasaidia kwa kiasi fulani, sasa katika kuhabarisha, kutoa taarifa kwamba ni nini kinaendelea katika na hata juzi tulikuwa kule nchini Gambia katika Tume ya Haki za Binadamu ya Afrika, tukawa tumejadiliana kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya.
Naam, pole bwana. We ni somo yangu, naitwa Paul, lakini ndio hivyo tena, mambo ya mitambo inaleta mushkil kidogo, lakini ndio hivyo, Jumuiya ya Afrika Mashariki pia. Hayo ni baadhi ya changamoto. Tunaingia Mombasa kule kwa Bwana Khalid katika muhtasari kumalizia. Bwana Khalid, wito wako kwa watu ambao wanatafuta kazi nje ni upi, yani kwa maana ya kupata suluhu?
Naam, kama alivyoelezea Bwana Abdillahi, wengi wanaoondoka ni kwa sababu wako na haja fulani, na kwa sababu nchi zetu bado hazijathibiti ile hali ya kiuchumi katika nchi zetu, ni vigumu sana kuwaambia wasiondoke, wasiende kutafuta maisha mengine. Hapo awali kama shirika la Haki Africa tulikuwa tukijaribu kuwaonya, tukiwaambia musiende, lakini tukaja tukaona hili ni jambo gumu sana, kwa sababu bado watu wanatafuta riziki zao. Ukiwaambia wasibaki, basi ni kuingilia uhalifu na mambo mengine kama kuuza miili yao, na kwa hivyo inakuwa hali ngumu. Kwa hivyo sasa tunawaambia ikiwa unasafiri, ikiwa unaondoka, tafadhali hakikisha uko na kandarasi zako, tafadhali hakikisha unajua kule unakokwenda, piga ripoti kwa ubalozi utakapofika ama pale unapoondoka, ijuze serikali kwamba sisi tunaondoka na tunaenda mahali fulani. Na mtu yote yule akiwa na shida, labda hajui kufanya mambo haya ya kuweza kuripoti na kuhakikisha ako salama, huwa tunamwambia waje katika afisi zetu. Hawa maajenti ambao wanafanya kazi hii ya kuwachukua watu na kuwapeleka nchi zingine, tumefanya mikutano na wao kuwaelezea yale mambo ambayo yanakithiri katika jamii yetu na kuhakikisha kwamba wanafuatilia sheria kikamilifu. Kwa hivyo Nabiswa, ni kwamba ni vigumu kuwazuia watu kuondoka kwa sababu hali zao vile zilivyo ni hali ngumu, na muhimu ni kuweza kuwapa elimu kujua ni vipi wataweza kujitetea, kujihakikishia kwamba watakapofika kule, ikiwa kuna shida yoyote, basi waweze kupata usaidizi haraka iwezekanavyo.
Naam, asante sana Bwana Khalid kutoka Mombasa. Umesema kuhusiana na swala la namna mnakabiliana na tatizo hilo.
Mara nyingi consular services za African countries, yani kuna yule balozi, lakini kuna yule mtu ambaye anahusika na mambo ya kuangalia haki za wafanyikazi na vitu kama hivi, mtu akifungwa, ziko dhaifu sana.
Naam. Naam, ubalozi. Naam. Naam.
Hata ukienda Amerika, hata ukienda Uingereza ni ngumu sana. Katika nchi zote za Kiafrika, si nchi moja tu. Wako pale wamepelekwa katika ubalozi, lakini hawafanyi kazi yao wale jamaa. Mwamerika akikamatwa mahali popote alipo, pale pale utampata afisa kutoka kwenye ubalozi wao amefika pale, hata kama amekamatwa na mihadarati ataenda kumtetea bado.
Ndio. Naam. Asante sana Mohamed Abdullahi. Mtazamaji, kimekuwa ni kipindi cha siasa za kanda na tumejadili swala zima la utumwa, uhamiaji, ukimbizi, vyote vimefungamanishwa pamoja. Wachangiaji wamekuwa wazuri sana. Tumekuwa na Mohamed Abdullahi hapa Nairobi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na anaelewa masuala ya Afrika kwa kina na tathmini. Tumekuwa na Bwana Ali Mtasa, mwanahabari wa siku nyingi nchini Uganda, ambaye vile vile ametueleza kwa kina kuhusiana na hali ilivyo nchini humo. Tumekuwa na Bwana Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi wa Haki Africa, na hali kadhalika tulikuwa na Bwana Onesma Olengurumwa kutoka Tanzania, mtetezi wa haki za binadamu, lakini kulikuwa mawasiliano yalikuwa ovyo kidogo, hatukuweza kutimiza mengi tuliyohitaji, lakini siku ni nyingi duniani, tutazungumza siku nyingine. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kimeandaliwa na Francis Mtalaki ambaye alikuwa ama alifanya kipindi hicho akiwa katika pwani ya Kenya.